I have caught her three times red-handed with her father in my bed. Na nikiwapata wana deny. There is nothing like negotiating with someone who has sexually assaulted your daughter, even if it is your father, your brother, or whoever it is, even if it's your husband. Cases of girls being defiled by their stepdad and all their biological dad zimekuwa mob, and it's because of fake motivational speaker wenye wanakwambia, "Hey, as long as alikupenda na mtoto atampenda kama wake." Listen, uliolewa na mtu ukatoika akiwa kadogo, hata kama ni wa miezi 2, mtoto amekuwa mkubwa, obvious msichana ni mkubwa, anakuresemble. Unaona kuna wale wasichana wanakaa tu mama zao, msichana ni mali safi. Me sometimes I wonder, kwani wanawake hamunanga kale ka instincts? Umeolewa na mtu na huyu mtoto si wake, hizo trust mingi mnatoanga wapi? Juu unaona cases mingi wasichana kulala na wazazi wao, obvious ni wazazi wana contribute juu ya trust mingi. Listen, nikicompare stepdad na stepmom, obvious mi naonanga wanaume ujaribu, but sometimes when it come ni kwa desires, vitu zingine ni wewe unastahili uavoid. Especially imagine ati niliona mwingine unaenda 2 weeks, msichana wako ni mkubwa, wako campus, umewacha, umebeba watoto wengine wa huyu mbaba, mumeenda ushago, mumewacha wawili. Yaani mpaka nashindwa, kwani watu wako na trust mingi aje zenye mi sinanga? Juu honestly speaking, you can imagine we kama mama, mtoto wako ako campus, umemwacha na babake, na si babake, ni stepdad. Hiyo courage watu hutoa wapi? Utasikia fake motivational speaker akikwambia, "Hey, hapana, ni mwanaume ako na self control." Ikicome ni kwa desire na huyu msichana anakuresemble. Msichana amekuwa mkubwa. Yaani mi nashangaanga hizo confidence watu hutoa wapi? Juu I remember nikiwa mdogo, wacha niwaambie story ya ukweli. Nikiwa mdogo, there is this woman alikuwa ameolewa karibu na kwetu. Huyu mama akienda kwao angeacha msichana wake first born kwake, na si ati bwanake alikuwa mbaya, ni ile tu uko na hiyo instincts inakwambia hapana, utakuwa comfortable, kwa sababu obvious kuna kale ka instincts wanawake wanakuanga nayo, lakini naona wazazi wa siku hizi hawana. Juu ya nini? Fake motivational speaker, mtu mwenye anakwambia hapana, unaweza enda umuache kwa sababu ni mtu mzima. My dear friend, nani unaacha? Listen, hakuna zile vitu hamuwezi change. Kama mtoto si wako, si wako. Kama mtoto si wake, si wake. Hizo ni vitu huwezi change. Hebu watu waache kuwa hypocrite, kwa sababu zile cases mingi zina happen, watoto wanakuwa harassed by their father or their stepdad. I blame the mother. You see, ati umeenda ushago one month, umebeba wale watoto wadogo, bwanako na msichana mkubwa, msichana ako university. Mimi sisemi ati wanaume ni wabaya, lakini kuna kale kakitu tu wewe ukiwa mama unasikia hapana. Kuna mama aliniambia alienda hosi, so walikuwa admitted. So venye alitoka hosi hakuwaambia, ilikuwa surprise. So venye aliingia kwa nyumba, watoto wote walikuwa wamelala, but kwa sitting room mtoto wake first born walikuwa na huyo stepdad wake. Roho yake ilistuka, ilipiga, alishindwa, what? Venye alifungua hiyo mlango akawaona wako hapo wawili. Yani kuna ile kitu inakuja automatic, yani kushinda mkifake it, mkisema mko mature. There is nothing like maturity ikicome ni kuprotect watoto wako. Sisemi wanaume ni wabaya, lakini kuna kale ka kitu utaona huyu msichana amekuwa mkubwa, ananiresemble, kwanza ako na figure, ni mali safi, alafu ako na stepdad wako kwa sitting room. Obvious, huyo mama si ati alijudge bwanake vibaya, but hiyo kitu ilimuingia kwa akili, na kuna venye tu aling'ang'ana tu asiwaonyeshe, but I feel something. Yani vitu zingine zinakuja automatic. Kuna zile vitu huwezi force. Kama umeolewa na mtoto msichana, unaona msichana akikuwa mkubwa, lazima ukuwe careful. Si ati unawaacha wawili kwa nyumba. Wacheni kushinda mkijifanya mko na maturity yenye wengine hawana. Mimi wacha nikwambie, mimi ikicome ni kwa watoto wangu, trust siwezi pata, kwa sababu I remember tukiwa wadogo, ulikuwa unaona zile tabia watu hata wanafanyiwa, unaona mtu ni aniko yake na anamspark. You see, embu fanya research, ushago. Kuna kale kakazini kako ka msichana, eh? Uangalie ushago, unastukia cousin yako msichana amezaa mtoto anakaa aniko yake 100%. Unaangalia watoto wa aniko yako hata hawamfanani kama kale kakazini yako, ati mnasema iko kwa damu. Wapi?
Msichana na umetoka kwenu, unajua hata kama ni boy amezaa mtoto anakaa niko yake, you can understand, eh? Msichana obvious ametoa mbegu nje, amezaa mtoto anakaa niko yake na hajaolewa, ako hapo. Obvious huyo mtoto aliharasiwa, na ni watu wengi sana wanalea watoto wa maaniko zao, kwa sababu kitambo hakukuwa na social media ya kucreate hiyo awareness. Alafu watu wengine walikuwa tu hypocrites. Unajua kuna ile tabia wazazi wa kitambo walikuwa nazo, mnachukuliwa watoto kama sita macousins, mnawekwa place fulani kwa boma fulani yenye iko na nyanya mzee. Unaona utoto wa nikotoa hiyo boma, tulikuwa tuna harasi watoto, lakini sasa once mtoto ameharasiwa hawezi sema. Na kwanza ungeambia mzazi hiyo time, hata ungepigwa, ungeambiwa unaharibia familia ji. Lakini saa hii kuna hiyo awareness. Mi hata nashanganga trust zingine watu hutoa wapi? Umeenda ushago ati mwezi, he? Msichana wako mwenye ako campus wako na babake, eh? Ati wanaenda mpaka out wakiwa wawili. Kwanza ingine wanawake naona mko less, hata mkinikasirikia. Nilienda place, tumeenda kupeleka watoto out, unaona msichana mkubwa kabisa ati anakuja anakalia babake hapa na ako comfortable na mamake ako hapo na hana adabu, hata hawezi ona hiyo si poa. Unajua mwanaume si ati hata unaona once mwanaume ameguzwa, obvious, si uende uguze hiyo halafu uache, si obvious inaruka. Vitu zingine ni logic. Ati msichana amekalia babake anamsugua sugua, eh? Venye huyo msichana alitoka, babake aliwekelea laptop, na si ati mwanaume alikuwa na intention mbaya ati anaweza rape mtoto. Unaona vitu zingine ni nyinyi mnaletea wanaume halafu mnaanza kusema alirape mtoto. And there is nothing like negotiating. Wacha nirudie. Ati unastukia mtu amekaa kurealize bwanake alikuwa na harass mtoto wake sexually, alafu familia wameongea. What are you talking about? What are you discussing? That is stupidity. Uko na grace ya kuprotect mtoto wako na vitu zingine wacheni kujifanya mko na maturity. Hakuna maturity iko hapo. Ati watu wanajifanya. Ati anampenda. Wa! Mimi trust hata ukuwe unaomba watu wanaanguka shikarabashika pense. Hizo trust mingi mnatoa wapi? Kama mama kuna kale ka instincts. Unaona watu wanasemanga wanawake wanakuanga na evil mind. It's true. Kama si hiyo evil mind huwezi survive. Lazima ukuwe na ka instincts kanakwambia hapana, hii haiwezi kuwa sawa. Wacha niwapee story, hata ilikuwa kwa social media. Kuna mama alienda job, ni nurse. Akaenda job. Kufika saa 7 akaumwa na kichwa. Aliacha bwanake kama hajaenda job na msichana wake mkubwa, wengine wameenda shule. So venye aliumwa na kichwa akaomba ruhusa. Kurudi kwa nyumba alienda akapata gari ya bwanake bado iko parking. Ijaenda, akashindwa. Ai, mbona huyu hakuenda kazi? Unajua alikuwa supposed kurudi mpaka jioni. Shift yake ilikuwa inaisha jioni na huko saa 2. Hey, kuingia kwa nyumba mlango haijafungwa. Kuingia kitchen, msichana hayuko kitchen. Akaenda kwa bedroom ya bwanake, akaona bwanake hajalala bado. Na unasikia wako kwa hii nyumba. Akaingia kwa room ya msichana. Wa! Hey, hey. Ile mechi ilikuwa huko. He? Eh, ni kama ushawaiona tiger imeshika ka gazelle. Eh? Hiyo. Yaani mama alistuka hivi, msichana wake ameride bwanake. Unajua hakuwa wake. Eh? Amemride. Eh? Hey, mama alifaint. Walisikia pu, mtu ameanguka. Na huyo mama kulingana na venye alikuwa na explain hao watu, hata venye alianguka ni kama walicontinue wamalize. Sasa alafu uko hapo motivational speaker akikudanganya my husband is very mature na ako na self control. My dear friend, mtoto umeolewa na yeye ako na 2 months, na society lazima itafika place, especially kwanza in Kikuyu community, the first daughter or the first son anakuanga named after the father or the mother of the dad. So once huyu msichana amekuwa mkubwa, anaona amenemiwa side ya babake, obviously anajua this is not my biological father. That is the bitter truth. Even if you fake it, even if you tell lies, the society lazima itakuja kujua. Sasa unaona msichana wamezoeana na babake, msichana ni mkubwa, hata mumeachana na yeye na 17 years. Alafu we bado ni mali safi na msichana wako ni mali safi. My dear friend, simuache kuweka wanaume kwa matatizo. Hiyo relationship cut off. Hata kama anaomba watu wanaanguka. Desire, vitu si zina happen. Ati wangu hata ameokoka. Wacha nikwambie. Si mnaona zile vitu zinafanyika. Ikikamu ni kwa morals, hakuna mtu anaweza niambia ati anifundishe mambo na morals. Vitu zingine hazingekuwa zina happen kama watu wangekuwa strict na relationship ya watoto wao na baba zao. Niliona mwingine Katoto kake kalimwandikia barua. Hmm? Ati mam, mi sitakuwa, nitakuwa weekend juu unaleta wanaume, naenda kwa shosho. Can you imagine? Unadhani huyu mtoto ni mjinga? Kwanza kuingiza mwanaume kwa nyumba na uko na msichana, hey, my dear friend, you have failed. Mkiambiwa mumefail, mnakasirika, umeitwa failure. Unadhani huyo msichana ajui ni nini mnafanya? Mwingine nilisikia akisema, "Hey, mam na John wakiingia kwa hiyo nyumba, huyu John unajua anakujanga natumwa kwa soko." Hey, and you are here, you want to teach me morals, eh? Listen, hebu to avoid vitu zingine, watu waache kufake issues. Mna fake mambo, mna fake mambo, halafu mnaanza kublame wanaume. Relationship ya mtoto wako na bwanako unastahili kuiangalia extreme. Niliona mwingine mpaka ati msichana wake ndiye anaoshea bwanake nguo. Hey, this is wickedness. Eh? Ati hebu enda uoshe nguo za fulani na si babake. Unajua hiyo kwanza hata ni kukosa hata adabu. Eh? Ati msichana wako ndiye anaoshea bwanako hata vinyasa. You have failed as a mother. Halafu mkiambiwa mumefail mnakasirika. Kwanza unaangalia mtu hivyo unaona analizo ni kama mtu hata hana kichwa mzuri. Hmm? Ati msichana wangu alienda Mombasa na babake, na si babake biological, ati wameenda Mombasa. Hey, hey. Unajua vitu zingine ni emergency. Vitu zingine ni emergency. Hata nashangaanga mbona watu wengine hata hawafikiriangi. Hmm? Ati na ako sawa, wangu ni mature na mtrust. Hizo cases kama si wa mama hazingekuwa zinapatikana. Mbona kila place social media unasikia msichana hata alinyang'anya mamake bwana. Wacha niwapee story. Kuna best yangu alinipea story na ni real story. Hata I was thinking about finding that girl ni muinterview. Ni venye hizi real story si rahisi sana ulete mtu kwa kamera. Msichana walikuwa wanaenda day school. Wakiwa day school, wakiwa karibu kutoka shule jioni, wakaenda wakapata mama ya fulani demu alikuwa anasoma na yeye anaitwa Lilian. Ako hapo kwa gate. Anasema, "Wapi huyo Lilian? Wapi huyo Lilian?" So rafiki yake akaenda akamwambia mamako ako kwa gate na ni kama amekasirika. So msichana anasema, "Ah, mimi sitaki kuenda." Wanashindwa wewe. Wanamuuliza Lilian, "Kwani umefanyia mamako nini?" Juu mamake alikuwa hapo nje amekaa. So si ndio wakavuruta huyu msichana. Msichana hataki kwenda. Ai. So mwalimu venye alikuja akasema, "What is happening?" Akaelezewa venye kunaenda, Lilian is not willing to meet her mother na mamake ana cause scandal hapo nje. So si ndio akapelekwa hapo kwa mamake. He, zile vitu mamake alisema, "Lilian, as from today your father is your husband. Nimekuachia huyo bwana." Can you imagine? They were like, "What?" Akasema, "You see this lady, na si first born, by the way alikuwa third born. That means huyu mtoto ni wa huyu mzee. I have caught her three times red-handed with her father in my bed. Na nikiwapata wana deny." They were like, "What?" Akamwambia, "Lilian, we are leaving you with your father." Hey! Hata vitu zingine zinanistua. Alafu utasikia mtu akisema ni story una cook. Vitu zina happen. Ni watu wangapi wameshikwa na kuimpregnate watoto wao? Hata kama watoto ni wa mtu, lazima uangalie au watu wanaleleta aje, kwa sababu vitu zingine mnawekelea shetani, na sioni hata shetani akiwa na makosa hapo. Hmm? Kwa sababu tukiuliza, huyu demu aliniambia venye waliuliza uliza, huyu mama alikuwa anasema huyu msichana alikuwa anafeviwa na babake kutoka akiwa mdogo. So hiyo relationship bado huyu mama bado angekuwa na instincts. Although kitambo ungefikiria ati mtu anaweza fikiria vitu zingine na mtoto wake kitambo, lakini saa hii kuna hiyo awareness, anything can happen. So nilikuwa nataka kucreate awareness. Hii trust mingi mko nayo mkisema wanaume wako na maturity, ati mtoto wangu ako sawa, babake ako sawa. Msichana kama ni mkubwa, kama unaenda nyumbani, wacha kuacha msichana wako na bwanako kwa nyumba. Hapana, wewe hata huwezi protect huyo mtoto. Anything can happen. So hizi cases zimekuwa mingi, na once umerealize someone has assaulted your daughter sexually, there is nothing like negotiating. Ati tuliongea kama familia, that is stupidity. Nimerepeat. So thank you very much guys for the support. I wanted to create awareness of the things that people are scared to talk about. Vitu zingine watu hawawezi ongea juu wanaogopa society. I'm here on your behalf. Thank you very much for the support and don't take it for granted. Subscribe to my YouTube channel. Bye.